Aina mbili. Kuna ubatizo ambao ni wa kwanza kabisa kuokoka. Wewe unapokuwa umeokoka umebatizwa katika Roho. Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Halo.
Hello.
Yohana alipokuwa anabatiza, walipomjia Mafarisayo na Masadukayo, ukisoma Yohana ile kuanzia sura ya kwanza, kuanzia sura ya pili hata Mathayo sura ya 3, akawaambia mimi nabatiza kwa maji, lakini nyuma yangu amesimama yeye ambaye mimi siwezi hata kulegeza kamba za viatu vyake. Yeye ajapokuja atawabatiza nyinyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Moto.
Nitakuja kufundisha siku moja nini maana ya Roho Mtakatifu na kwa moto. Halo.
Hello.
Hello.
Sasa kuna ubatizo wa aina mbili wa Roho Mtakatifu, ambao ubatizo wa Roho Mtakatifu unatokea tu pale mtu anapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Immediately. Yaani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu kukujilia na kukaa ndani yako. Huo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Halo.
Hello.
Hello.
Ambao unatokana na wewe kumkiri Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Automatically huo ni ubatizo wa kwanza wa Roho. Ubatizo wa pili ni ubatizo wa maji. Na wangapi wananielewa? Ubatizo wa maji ni kwa ajili ya kutimiliza haki yote ya msingi, maandiko yanasema, ambayo yanatuthibitisha sisi, yani yanakuthibitisha wewe katika lile tendo la kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Wangapi wamejiandikisha kubatizwa? Kuna ubatizo mwisho wa mwaka huu. Kwa ubatizo wa aina mbili, wa kwanza wa kiroho ambapo unatokea pale mtu anapookoka, wa pili ni wa maji, sio maji machache, sio wa kunyinyiziwa, bali ubatizo wa maji mengi, wa kuzamishwa. Neno ubatizo wa Kiingereza ni baptizo, au katika Kigiriki ni baptize. Maana yake ni zamisha kwenye maji, immerse in water. Yaani lazima uzamishwe.
Zamisha ndani ya maji. You must be immersed in water.
Kwa kama ubatizo maana yake ni kuzamishwa kwenye maji, alafu wewe unanyunyiziwa alafu unasema umebatizwa, maana yake hujabatizwa. It's a quite different with the baptism.
Ni tofauti kabisa na ubatizo.
Kwa ubatizo wa maji ni kuzamishwa. Ndio maana lazima mtu abatizwe na kubatiza kwa jina Kristo.
It is to be immersed. You must be baptized in the name of Jesus.
Kwa nini unalazwa hivi?
Why are you laid like this?
Tena haulazwi hivi, unalazwa hivi. Ikiashiria mtu anakiwa amelala kaburini anawekwa vipi? Anawekwa hivi, anaangalia juu. Halo, kwamba tumaini langu liko juu. Haleluya. Haleluya. Oh, sasa ukiwekwa hivyo tumaini langu liko kule wapi? Halo. Unabatizwa hivi. Mtu wa Mungu anakushika na kubariki kwenye maji kwa jina la Yesu Kristo. Umekufa na Kristo, jambo la kwanza. Alafu unapotoka pale umefufuka na Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana lile tukio ambalo ndani ya siku tatu lilifanyika, kwako wewe linafanyika kwa sekunde.
Amen.
Umekufa na Kristo, umefufuka na Kristo, na sasa unaishi na Kristo. Uhai wake uko ndani yako na uhai wako wewe umefichwa ndani yake. Wakolosai 3 sura ya kwanza inasema hivyo.